Fungwa siku hiyo hiyo ya siku ya Ijumaa usiku. Na Yanga wasitudanganya au wasiseme yote kwamba wale mabaunsa waliotumwa walitumwa na viongozi wa Yanga. Ndio maana mpaka leo hii hawataki kuwalani wala kukanusha wala kukubali kwamba wale mabaunsa walikuwa wamepelekwa na nani pale. Unapokaa kimya, ina maana kwamba wewe ndio uliwatuma. Mimi naomba sana tuwe wastaarabu, sisi wa Tanzania ni wastaarabu. Na mimi binafsi licha ya kufanya zile vurugu, nilikuwa nataka mechi ichezwe siku ya Jumamosi, lakini tuna viongozi wetu na lazima ni waheshimu viongozi wao, ni viongozi wangu. Unaona, wao walisema kwamba kila tukiacha hawa jamaa wanakuja juu, kila tukiacha wanakuja juu. Kwa hiyo basi na sisi tuoneshe kwamba sisi Simba naye tuna nguvu. Mimi nakubaliana nao kwamba Simba sio pipa la takataka, kwamba wafanye wanavyotaka. Simba naye ina heshima yake, na nchi hii kimpira Simba ndio ilileta heshima kubwa. Kwa hiyo nauliza kwamba hawa mnasema kwamba kulikuwa na makomando, maana Yanga hawataki kuwa kukataa au kukanusha kwamba sio ilikuwa sio watu wetu mpaka leo, ina maana wao ndio wametuma. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nilizungumza kabla ya wiki moja kwamba Simba huwa inaonewa, lakini watu wengine walikuwa hawajanielewa, walikuwa wanafikiri labda mimi nasemea tu. Sasa ni dhahiri kwamba mmeona kwa macho zenu kwamba Simba wanafanyiwa vitu ambavyo ni ya ovyo ovyo. Unaona, mimi nimuulize meneja uwanja kwamba wewe unasema kwamba ulikuwa huna taarifa. Sasa unajua hii dabi sio dabi ya Tanzania, hii dabi ni dabi ya Afrika. Labda kuna nchi 4-5 tu kwenye Afrika wanakuaga na msukumo kama hii, na inapokuwa dabi ya Afrika basi ujue labda ni dabi ya 10 kwenye ulimwengu, maana kuna kontinenti 6. Kwa hiyo watu wajue, wachukue.